Kama kamati tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada hizi, lakini tunaipongeza sana wizara. Mkoa wa Morogoro ni mkoa pekee ambao umechukua maono ya Mheshimiwa Rais, maono ya wizara katika kutekeleza ile ajenda ya kilimo ya mpaka mwaka 2030. Na sisi kama kamati, kazi yetu ni moja tu. Kazi yetu sisi, tuna kazi ya muhimu sana kwenye mchakato huu wa mkakati wa mkoa wa Morogoro na mikoa mingine. Tuwapongeze sana kwa zoezi hili. Mimi nasema ni zoezi lenye ubunifu. Mpango huu mliosema hapa ni wa ubunifu. Kule Njombe tunalima sana parachichi. Hatujawaza kwamba unaweza kumpa mtoto miche akaipeleka nyumbani, akawa mmoja wa wasimamizi, akaiona miche ikikua mpaka inafikia mazao, yeye bado anasoma. Nadhani ni mpango mzuri sana, kwa sababu mazao haya hayalimwi porini, yanalima maeneo haya ya nyumbani. Kwa hiyo utunzaji wake ni rahisi, ukikabidhi ngazi ya familia mtoto wa darasa la 9 au form 1. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu ni ubunifu mkubwa, na mimi niseme kweli hapo naiga, nitaiga tu. Niseme kweli nitaiga hii.
Na waomba sana wadau wote waliokuwepo hapa, kwanza matunzo ya miche ile, lakini mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati, Mheshimiwa Waziri, tutakachofanya ni kuongeza elimu ya ugani ili tusipeleke miche 10 alafu tukakuta mitano minne imekufa. Na itakapokufa itakuwa sio kosa la mtoto, itakuwa kosa la mzazi hakuingia nani. Kwa hiyo kwa miaka hii minne mpaka itakapoanza kuzaa, mpaka atakapokabidhiwa mtoto kwa umri umefika, unaambia mpe mke wake baada ya miaka 10. Miaka 10 hii mlezi ni mzazi. Kama ulivyokuwa mlezi wa mtoto, umlee na gharama yake, school fees yake ile pale. Kwamba huyu Morogoro huyu tutakapokamilisha mipango hii ataifanya Tanzania kuwa nchi namba 2 ya uzalishaji karafuu duniani baada ya Indonesia. Kwa hiyo utakapokuwa unatoka huko, wenzetu washagota, wamefika tani 10,000 wameshagota. Sisi tuna uwezo wa kwenda mpaka tani 20,000 ndani ya miaka 5. Namuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, anipe uhai na aniongoze kwenye kauli yangu hii, ili ndani ya hiyo miaka 5 wakati Mama Samia anaondoka 2030 awe ameiacha Morogoro iwe mzalishaji namba 2 wa karafuu dunia nzima. Huo ndio ahadi yangu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati.
Katika kuliendeleza hili zao na tukaunganisha na mawazo mengine ya elimu, uchumi, tumeona mara hii tuwaelekee wanafunzi, na sisi tukasema wanafunzi tunaowaelekea ni wanafunzi wa darasa la 9, alafu tunaweza tukaendelea na wanafunzi wa darasa la 4. Sasa wengine tumeamua kuwawacha kwanza. Kwa nini wanafunzi wa darasa la 9 na wa darasa la 4? Kwa sababu wana muda mrefu wa kukaa shuleni. Hiyo ndio sababu ambayo. Sasa tumeanza na darasa la 9 kwa sababu tunaamini wao wataweza kukaa na mikarafuu kwa muda wa miaka 4 mpaka pale watapoweza kufika form 4, form 1. Sasa tushazoea, lakini darasa la 9 kwa maana ya form 1, tunaamini tukimpa mikarafuu 10 leo hii ataweza kukaa na mikarafuu hiyo form 1, form 2, form 3, form 4. Lakini sisi mikarafuu 10 ambayo tutampa leo mwanafunzi, tunataka akaipande kwao au katika mazingira ya kwao, kwenye shamba la baba yake, la mama yake. Kama hawana mashamba basi hata katika nyumbani kwao pale palipomzunguka. Sasa kwa nini tunampa mikarafuu 10? Kwa sababu tunajua, mimi nimezaliwa chini ya mikarafuu, naijua. Ukishakaa nao miaka 4 umeitunza, maana yake utaweza kupata kwa mara ya kwanza si chini ya milioni 2 na kuendelea.
Tuna uhakika. Sasa lengo letu ni nini au expectation zetu ni nini? Tunajua sasa hivi kuna sera mpya ya elimu na sisi tuliitwa tukaenda tukashuhudia kuizindua. Wanafunzi wote lazima wafike form 4. Hiyo ndio elimu ya lazima. Sasa tunajua tukishampa mikarafuu 10 kuna mambo matatu lazima yatatokezea. Aidha, wanafunzi wetu hawa walio wengi, na kwa mujibu wa sasa hivi wanafunzi wanapopata ma AA huko shuleni, hao wengi watakwenda mpaka vyuo vikuu, watakwenda form 5, lakini wakati huo huo watakwenda na form 6. Kwa maana hiyo kundi hili wataweza kukaa na mikarafuu kwa miaka 6. Mkarafuu wa miaka 6, kama una mikarafuu 10, tuna uhakika huwezi ukakosa milioni 9. Sasa milioni 9 inatosha kuwa, sisi tuliosoma zamani tulikuwa tukiita bumu, inatosha wewe kuwa bumu lako la kukusomesha chuo kikuu. Chuo kikuu kinataka milioni 3 tu wewe mpaka upewe degree. Lakini wewe tayari kwa mwaka wa kwanza kuna milioni ngapi? 9. Inakusomesha, na kama una wengine waliokuwa wamekosa hii pia watasomesheka.
Kwa majina naitwa Pascal Petro Gabriel Msengi, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutupatia miche. Tunashukuru sana kwa kutupatia miche 10 kwa kila mwanafunzi. Tunaahidi kuwa miche hiyo tutaitunza, tutaipalilia na tutaimwagilia kila muda ili idumu na kutusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Tutaitunza kwa sababu tunajua kuwa ina faida nyingi sana. Miche hii itanisaidia pale endapo nitakapofaulu mtihani wa taifa wa form 4 na kwenda form 5. Kuna baadhi ya mahitaji ambayo yatahitajika na mahitaji haya hayawezi kupatikana bila fedha. Na kuna saa huwa mzazi anakosa fedha, na hiyo miche itakapokuwa itatupatia fedha nyingi, kwa hiyo itanisaidia kulipa vitu ambavyo vinahitajika.